Tumeianza Ijumaa iliyopita ya hashtag nasimama na Lulu.
Nasimama na Lulu.
Hashtag
Nasimama na Lulu.
Lulu kama unavyomuona yuko hapa, tuko naye na tumezungukwa na kaka zake Lulu wa damu na wenyewe pia
Wadamu ambao wameshia wote baba.
ambao wote wameshare
Baba wote wameshia baba. Tuna kaka mkubwa hapa kwa upande wa mama
ya
Mama
wa kwanza. Mama wa kwanza, alafu tuna kaka mwingine hapa kwa upande wa mama wa pili, alafu yeye mama yake watatu.
mkubwa upande wa mama wa pili.
mama watatu.
Labda wangejitambulisha.
Mshua alikuwa na wake watatu.
Nilikuwa naomba ni correct kidogo.
Ndio.
Okay.
Ukisema mama wa kwanza, mama wa kwanza ni mama yangu ambaye ameolewa kwa ndoa. Sawa? Mama anayefuata hana ndoa. Wote hawana ndoa. Lakini ndoa halali ni mama yangu
Mama wa pili mwenye ndoa.
ndo mwenye ndoa. Na kakangu anajua swali hilo hapo.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo tuna kaka mkubwa ambaye mama yake ndiye alikuwa wa kwanza tu tuseme, alafu mama yako wewe, mama yako ndoa halali, alafu mama na documents, na alafu anafuata mama yake Lulu ambaye kwa namna moja au nyingine nyinyi wote mnatambuana na mnaheshimiana, ni ndugu
Ehe. Ehe, exactly. Ndo mwenye ndoa. Mwenye na document zipo. Sawa. Mama yake Lulu. Yes, yes. Sisi ni ndugu, tunajuana sana. Huyu ndugu wangu namfahamu vizuri sana. Ni mdogo wangu wa damu. Sawa.
kabisa.
Sawa sawa.
Na nimeishi naye namfahamu vizuri.
Okay. Na huku kaka mkubwa
Namfahamu. Namfahamu vizuri sana.
unamfahamuje?
Huyu nimfahamu tangia yuko mdogo alivyo, kwa sababu huyu mama yake amekuwa na mzee kuanzia mwaka na 89. 89 mzee alikutana na mamake na huyu. Sisi mzee wangu alikuwa ni mhandisi na alikuwa na kampuni ya ujenzi ambayo na mimi nilikuwa na umomo nafanya shughuli hizo hizo. Tulikuwa na kazi pale library ambapo mamake na huyu ndiye alikuwa anafanya kazi pale. Ndio mwanzo kukutana mamake na huyu na mzee. Mwaka na 90 akazaliwa kakake wa kwanza huyu ambaye anaitwa Elisha John. Miaka 5 baadaye akazaliwa mtoto wa pili ambaye ni kakake na huyu ambaye anaitwa John Abich. 98 akaja huyu ambao ni Lulu. Wakati huo kwanza mzee alikuwa amepangia pale, lakini baada mama yao kupata shida ya kichwa na mama yao kuwarudishwa Iringa, mzee akawachukua hawa watoto wote akawarudisha nyumbani kwake, ambao sisi wote wao wote hao walikuwa pale wanakaa pale, yaani ndio kwetu pale sasa manake, umeelewa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Na Lulu unamfahamu ni mtoto wa aina gani kwa familia?
Lulu ni mtoto wa kawaida kabisa. Kwa sababu mimi namfahamu tangia bado mdogo na namfahamu tangia bado yuko mdogo, kuanzia hiyo darasa la 3 mpaka amemaliza darasa la 7.
Geuka hivi. Geuka hivi.
Kwa sababu nilikuwa nikienda pale nyumbani kwa mzee namkuta kana hangaika hangaika mpaka pale, akitoka shule anakwenda na mzee mwenyewe saa zingine alikuwa anamsindikiza na kumfuata, kwa sababu pale ni jirani, walking distance, umeelewa? Kwa hiyo sijaona shida yake mpaka pale baada mzee kutokuwepo, huyu akaanza kupata hizo changamoto. Kwa kwanza alianza kakake mkubwa. Kakake mkubwa anaitwa Elisha, ambayo aliniambia kuwa alikuwa anafukuzwa pale, na katika kufukuzwa kwake heka heka zake akapata wakaenda pale hao wenzie sasa, wakaenda pale Oysterbay Police wakachukua rabi. Sasa yule mtoto kwa sababu ni muoga hajui, ikabidi akimbie, akaogopa pale. Wa pili akawa ni huyu kakake huyu ambaye anaitwa Abichi, naye akaanza heka heka nao yeye, na tena yeye ndo baada kwa sababu kesi mirathi ishaanza akapata shida kidogo kwenye mambo ya shule, lakini nilipokuwa kwenda pale, nilienda pale kwenye mahakama ya mwanzo pale Sinza, nikasisitiza hilo kwa hakimu, akaliona hilo, aka reinforce kuwa huyu alipiwe shule ili aende akamalize kule chuo nani Nyegezi Mwanza. Mpaka sasa hivi yuko Nyegezi Mwanza, nafikiri kashamaliza lakini.
Oh.
Kwa hiyo wakati yuko kule juzi kati hapa nilipata salamu kwa huyu bwana kaka yake huyu ambaye anapambana na huyu sasa, alimpigia simu yule mtoto akimwambia asirudi pale, sio kwao. Umeelewa? Sasa nilipopata hiyo salamu nikasikitika sana, nikataka kujua shida ni nini. Sasa yule mtoto naye mimi hajafanya correspond na mimi, lakini nikapata maelezo, nikamuuliza mamake mkubwa. Mamake mkubwa akasema na mimi salamu nimeipata, kuwa ameambiwa asirudi nyumbani pale. Hivyo chukua muda kidogo, kwa sababu ile baada hajarudi huyu hapa naye akaanza heka heka, naye akafukuzwa pale nyumbani. Sasa nauliza kwa nini unafukuzwa pale nyumbani? Kwa hiyo wanajiisolate, wanataka wao wabaki kama wao ndo nyumbani kwao, wakati hawa wana haki 100%.
Mwenye mji ndiye aliyewaacha pale. Ndio watoto wake. Hajabagua. Mzee wangu hakubagua hii kitu. Umeelewa? Wote ni watoto wake, hajabagua. Ndio maana hata kwenye mirathi hao wote walikuwa wamesajiliwa wote pale. Wapo pale. Ukienda kwenye kesi ya mirathi wamo humo ndani. Hakuna huyu, wote wapo yani.
Sawa sawa.
15, 15, 16.
Na anayefanya hiyo movement ya kuwabagua hawa, kwa sababu najua kimahesabu wewe mkubwa, anayefanya movement ya kuwabagua hao ni nani yani?
Idadi. Sasa hapa kuna shida ambayo inatokea. Shida inatokea wakati mzee akiwa hai, kulikuwa kuna watoto wawili watatu wa kike wakubwa. Walianza mesi na yule mzee. Mzee aliamua kuwatoa pale nyumbani. Baada kuwatoa, baada ya mzee kutokuwepo duniani, wale watoto walirudi pale ambao ni wa mama yule mkubwa. Wakaja pale sasa, wao ndio wanataka kuweka sheria zao, akiungana na kaka yao huyu mwingine.
Ambaye bwana Eddie ambaye ndo anamnyanyasa huyu.
Sasa wao wakawa wanafanya ile himaya ni ya kwao na wanakaa pale mpaka leo. Hawajaenda kujitegemea. Hawa wengine wote wanajitegemea huko nje. Wao pale ndio nyumbani kwao, kila kitu, matumizi, kila kitu ya mzee wao ndio wanatumia. Umeelewa?
Sawa sawa.
Hao wengine wote wanajitegemea. Kwa wao yote wanaona mpaka makesi yanaendelea mpaka hivi. Wao wanatumia rushwa kufanya nini na nini. Yanayotokea huko ni uchafu chafu fulani ambao upo.
Kwa sababu wanapata income iko pale Kinondoni
Kwa sababu wanapata income ambayo haina yani wana nini?
Maana wana benefit na mali
Yes.
za mzee.
zilizoachwa na mzee.
Sisi hatu benefit chochote.
Huyu ameshindwa shule.
Huyu kashindwa shule, lakini kwa sababu alikuwa muangalie huyu alikuwa anatakiwa apate matunzo na alipiwe shule, lakini amefeli kwa sababu ya selfishness. Umeelewa? Wao wanatumia hizo hela, ndo kama hivyo amechukua advantage, ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama unataka chochote ni kufanya hivi. Umeona? It's very unfair.
Na nyinyi mvosikia mwanzo kama brother Eddie ambao ni mdogo wenu, mdogo wenu anafuata Eddie. Eddie ameanza kumtaka, ukiacha mambo ya mirathi ambayo ipo mahakamani, ameanza kumsumbua mdogo wenu mdogo kumtaka kimapenzi. Nyinyi mlichukua reaction gani?
Mimi ndo nimesikia juzi. Mimi nilikuwa sijui kabisa.
Okay.
Najua chochote? Sijui chochote. Nimekaa naye, huyu nimeishi naye nyumbani kwangu.
Wanaojua ni kaka zangu kabisa na dada zangu wa pale nyumbani kabisa, na mke wake anajua.
Nimemlea huyu hapa nyumbani kwangu, nimeishi naye. Lakini ili swala nilikuwa nimesikia, nimeshtuka juzi. Ndio maana hata nimetoka nasema mimi amenipiga maana kutakuwa na, nikasema nitakuja ili umeona niseme upande wangu mimi kwa sababu sikulijua. Limenishtua kwanza na sikutegemea. Alafu ni kitu live. Alafu kuna wajinga wengine wanaongea kwamba eti anaonewa, eti anaonewa, tunamuonea wivu. Tunamwona wivu, una upumbavu kama ule unakuta umekutwa sehemu hoteli na mdogo wako. Bado watu wanazungumza kwamba tunamuonea.
Alafu
Tunamuonea kitu gani?
anasema eti alikuwa anaalisha.
Tunamuonea wivu.
Kweli unaweza ukaalisha afu ukalala guest afu tena kwenye shuka jeupe.
Ano, mimi hilo silijui, lakini ile incident haikuwa nzuri.
Na hiyo ni ujanja.
Na nimesikia kwamba sio ya kutambua, kujua ni nani, sielewi.
Anasema hivi kwamba mimi sio ndugu yake, wakati mimi ni ndugu yake. Yeye anaitwa Edwin John Oyori, mimi ni Lulu John Oyori. Kwa nini yuko kwenye mirathi kama yeye sio ndugu yangu?
Mzee baba, pia we ni mara ya kwanza kusikia kuhusiana na hizo tuhuma?
Yeah, mimi nimesikia mara ya kwanza na nikasikia kwa mama yake mkubwa na huyu. Nikasikitika kwa sababu nilikuwa sina hakika nayo. Sasa nilipokuja kuiona kusikia tena hivi, na akaniambia kumbe ilishaitokea huko nyuma wakati huyu bado yuko pale nyumbani. Kwa sasa sisi hatukai pale. Hao ndo wanakaa kule. Kwa hiyo walishafika mpaka Oysterbay Police. So mara ya kwanza walifika mpaka Oysterbay. Ndio huyu alikuwa ananiambia sasa. Nikasema mimi nilikuwa sina taarifa hiyo. Sasa hivi kuja mpaka imekuja so serious this. Ni tatizo hilo. Yeah, hiyo ni tatizo kubwa.
Tatizo kubwa. Na una maoni gani labda kwa jamii kwa situation kama hizi za kaka mkubwa kumtaka mdogo wake wa damu?
Yani kwangu mimi ni kitu ambacho kinashtua, alafu sio kitu kizuri. Lakini mimi nachoomba ni kwamba nataka huyu mtoto apate haki zake. Hakumaliza shule, hela zipo, sio kwamba hazipo, hela zipo. Mzee kaacha pale, hela zinaingia. Huyu mtoto ile nani aliyopata, nataka apate haki zake. Kwa sababu kuna mchezo sana mahakamani pale. Mchezo upo mkubwa sana. Wanachukua hela pale, wana inject pale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mchezo unachezeka pale. Kuna gazeti lipo la Uhuru, la nini? La Jamhuri.
Jamhuri pia
Ashawaonyesha gazeti la Jamhuri. Lipo gazeti la Jamhuri ambalo wame nani kuhusu mahakama ile michezo. Lipo gazeti liko vizuri tu. Wale wakastuka pale kwamba watu wanafuatilia.
ina miaka 9.
Umeelewa? Gazeti lipo, wewe unalo gazeti. Unatembea nalo. Onyesha.
Nilikuwa liko ile.
Yes. Angalia jinsi hiyo kina dada zako wanavyo fight kina Tausi. Umeona? Gazeti lipo.
Inataka lifahamike mahakamani imefikia wapi, nini pale ni michezo tu. Jamaa ndio hivyo.
Wanatoa rushwa sana.
Anatoa rushwa kubwa. Mzazi kaacha pesa hawa watoto wake. Lakini zile pesa wajukuu
Ndio wanaotumia vizuri sana.
huyu jamaa na watoto wake, wajukuu ndo wanatumia zile pesa. Umeona, mimi sina shida nao, mimi wala unaona shida na mahakamani? Siji mahakamani. Kwa nini? Natafuta maisha yangu, mimi nafanya mambo yangu. Nimeanza maisha kabla yake. Na ndio maana sina time naye. Lakini sasa hawa wa chini wanataka kupata haki zao. Umeelewa? Kama ni nyumba, ile nyumba wanakaa pale kwa nini? Wote watolewe, iuzwe, ile maduka yanafanya yauzwe, watu wagawane, basi kila mtu aishi maisha yake.
Hapo wakubwa.
Basi. Yes, that's it.
Kwa sababu mtoto wa mwisho wa yule mama ana miaka 30 na kitu anakaa mule ndani.
That's it.
Mimi mwenye miaka 20 na kitu niko huku mtaani.
Wadogo zangu mimi wa kike watatu wamepanga.
Kweli?
Uongo? Wa kike wote wamepanga. Mwingine si Mbezi, mwingine si wapi, wamepanga, hawana nyumba. Mimi na bahati na kwangu, lakini wadogo zangu wanahangaika. Umeelewa?
Kwa hiyo itakiwa wakae nyumbani.
Wakae nyumbani pale, wanakaa miji mibiti mikubwa,
Bani
Na baba alishawahi kusemaga kwamba nyumba ile ni ya watoto.
wako pale. Wanaishi pale, umeona? Nyumba ni watoto lakini wanaishi wale, yani wanataka wao wenyewe. Na wako wenyewe pale. Wakishiana huyu bwana. Edi kwake ni hapa Edi.
Huyu bwana.
Hii ni kwake kote, yuko ndani kote kwake. Na hicho kote hapa kwa Edi. Umeelewa? Yes. Lakini hivyo ndani hana kazi, hajaajiriwa. Mimi ninafanya kazi, nimemwajiriwa. Hela anazotoa kwenda kumlipia huyo gesi anazitoa wapi?
Pale pale nyumbani.
Make ni hela za mzee wenu.
Hela za mzee unaona, sasa za mzee una hakika unaenda tena kumfanyia hivyo. Kweli inaingia akilini? Napata clip zao mnazungumza zile clip nimetumiwa jana. Kanitumia Anita. Unajua nimechanganyikiwa sasa. Seriously. Anatoa utupu, anaonyesha eti na kweli. No, it's very serious issue.
Yeah.
Either is sijui ni mnamuita nani wale mnaita watu gani?
Retarded kidogo.
Retarded, I don't know, sijui kuna kitu sielewi. I don't know, sielewi.
Amewahi kuwa na behavior ya kitofauti kiakili?
Tabia. Kuna
Sijakuwa naye karibu sana kiasi hicho, lakini maana yeye anakaa anajitegemea huko. Kwa hiyo tunapishana tu. Tunaenda tunapishana, lakini ila
Kuna utoto wake wakati wa kukua
I know, hajakuwa na ni msiri.
watoto wake mmoja mtoto wake anasoma kwenye shule alikuwa anasoma huyo.
Retarded. Ana mtoto retarded.
Mtoto wake mmoja anasoma kwenye shule hiyo ya kumbukumbu, anasoma huyo hapa.
Retarded.
Anakaa pale pale nyumbani alipokuwa anakaa huyo.
Ana mtoto retarded.
Yeye anakaa hapa, lakini wale wanakula good life kule, au anakaa mtaani.
Okay.
Umeelewa?
ambao ni kitu kibaya sana.
It's very wrong. Umeelewa? Hawa wanatakiwa kupata 100%. Kuna dada yake na huyu mwingine anaitwa Gladys, ana tatizo la sickle cell. Iliwahi tokea huko nyuma. Nilipigiwa simu kwa inahitajika msaada wa damu. Mimi nilishirikisha. Nikamwambia jamani, kuna 1 2 3 inatakiwa damu hapa. Wakapiga chenga, wakapiga chenga. Nikaona isiwe shida. Nikatafuta rafiki yangu mmoja, mwanajeshi mmoja hapa mstaafu sasa hivi. Tukaenda pale tukatoa damu, tukamsupport, maisha yakaendelea. Sasa kama hata ugonjwa unashindwa kusupport na hela ya baba yao ipo, ni makosa.
Kuna vitu anafanya, labda kuna vitu anavijua huyu, labda ananiambia, asemi.
Na nikiwa bado na pumu mpaka niwekewe oxygen na masindano kibao.
Anakuwa asemi kwa ndugu zake.
Anaogopa, sijui anaogopa, lakini wote asemi.
Kwa nini unakuwa usemagi kwa ndugu zako?
Kwa nini ulidelay sana kuambia ndugu?
Anaogopa conflict, nafikiri conflict.
Kwa sababu kwanza nimekuwa katika misingi ya kwamba nikiongea chochote naonekana mimi mwongo. Unajua wakubwa wanasikilizwa sana kuliko mdogo. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikiwa naongea na kuwa naonekana kama nadanganya. Kwa hiyo saa nyingine unajaribu kutafuta mtu ambaye ukimwambia kitu atakuelewa na atakusupport. Kwa hiyo mimi mama zangu wakubwa nilikuwaga nikiwaambia wanalisikiliza lile swala na mpaka tumekuja kufanikisha, wao ndio walio ni support na ndio walio ni direct kwenu.
Issue yake kuipeleka pale pale nyumbani pale. Na yule ni mama yake huyu, hawezi kukubali, hawezi, atamtia mwanae. Labda ungelitoa nje, labda ungekuja kwangu ungeniambia, ningejua tunafanyaje. Au ungekuja hata kwa sababu naye huyu kule sio hamuhitaji, ni kaka mkubwa, lakini hawamtaki kwa sababu ana msimamo kwamba sisi yani wa
Kwa wewe kule kina Edi wale ni ndugu zako kabisa wa damu, mama moja baba mmoja, ila
kabisa. Sasa
Na huyu aliwatenga,
hawakutaki.
huyo anawaambiaje?
alijitenga.
Anawaambia kabisa, bwana nyinyi mnachokifanya sicho. Hao wote ni sisi ni ndugu. Mgao huo hivi na hivi na hivi, hawataki, wanataka wao ndo. Sasa huyu kama kaka mimi tumbo lakini niko naye.
Akajitenga.
Namuelewa.
Na mimi la mwisho namuelewa.
Namuelewa huyu kaka anataka kitu. Ndio maana yani mpaka mimi upande wangu mimi nimesema bana huyu tunampa yeye asimame.
Usawa yani.
Upande wa tu kwa sababu anapenda anataka haki.
Anapenda haki.
Lakini sasa wale wanamwona huyu kichaa, afai, sijui nini, wanamwona hana akili.
Please, nimepata
Na kama kaka zako wanathibitisha hivyo.
kama kaka zako nimepata picha moja. Kwanza mimi niwapongeze.
Niwapongeze nyinyi, kama naweza nikasema nyinyi mashujaa wa kesho, japo mnaweza msione mlichokifanya hapa ni mashujaa, kwa sababu sisi tulijaribu kupaza sauti ya Lulu. Tulikuwa tunahisi Lulu yuko peke yake katika ndugu ambao wapo wengi. Kujitokeza nyinyi pia mnawapa nguvu wa Tanzania ambao walikuwa wanataka kusimama. Imagine kumsupport Lulu.
Kumsupport Lulu,
Kuna watu wamejitokeza wanataka kuishi na Lulu. Tupo na kaka mkubwa hapa, yeye ambaye kwa tumbo la Edi, mtoto wa kwanza, tumbo la Edi ni mama mmoja baba mmoja, lakini anasema kuwa ndugu zake wanachokifanya ni makosa kwa familia nzima.
mtoto wa kwanza,
Lakini
kwamba okay, mbali na
mbali na hapo tunaye kaka ambaye wa tumbo lingine, yeye ambaye mwanzo tulikuwa na picha tukahisi labda matumbo haya matatu yashirikiana, lakini kumbe matumbo matatu yote yapo yana amani, ila baadhi ya watu Lulu
yako tayari kushirikiana. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya kesi hii ya mirathi na jamaa kumtaka kingono mdogo wake.
anachokitaka
100% 100%.
na hivi
Ili iweje sasa?
Sasa kama huyo akishatembea naye sana, huyu atakuwa mnyonge wake tu. Sio kwa mtumwa.
kama kumbribe make huna sauti tena
Huna sauti kwake, huyu atakapotaka, maana huyu nasikia kwenye moja maelezo atamjengea nyumba, atamnunulia gari.
na gari.
Huyu ile ni haki yake, sio unamnunulia kwa nini? Yeye anatakiwa achukue hela yake afanye shughuli zake.
Amekuwa akipokea message za vitisho kutoka kwa Eddie toka tukio limetokea. Mnamwambiaje? Maanake Eddie anasema, alikuwa anakuambiaje Eddie?
Ananiambia hivi, yuko tayari kwenda jela lakini mimi lazima nife. Kwa hiyo anakiri kwamba amefanya kosa na yuko tayari kwenda jela lakini mimi lazima aniue.
Ila anything ikitokea kwako wewe inabidi yeye inaenda kasaini pale
Yeah, tunajua ni yeye.
Yeye na familia na upande wa mama yake ndo atakao husika.
kwa ajili. Itabidi wakahojiwe.
Huyu kwa sababu anashirikiana na watu ambao si sahihi, watu wa ajabu ajabu ambao kuchora chora mideni. Ilimpelekea huyu kupata heka heka. Nafikiri mengine ataeleza yeye mwenyewe ilivyokuwa. Umeelewa? Kwa sababu ilitaka kufungwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo ni mtu kama anatamka maneno kama hayo, inawezekana akafanya vitu vya ajabu sana.
Kwa ana historia hiyo ya kutengenezea watu matatizo.
Historia hiyo inawezekana, inawezekana.
Bwana, ni kweli anachoongea kaka mkubwa huyu?
Ni kweli, lakini naomba siku nyingine tufanye exclusive, tuongee vizuri. Yeah, haina tatizo. Tutaongea vizuri.
Bado tunasimama na Lulu, umesikia kinachotokea.
Nasimama na Lulu.
Tunasimama na Lulu na huu ni mwendelezo tu, kwa sababu tumeona watu wengi walikuwa na comment wanauliza ndugu hawana, hawa ni ndugu wa Lulu ambao wamefedheheshwa na wanachukizwa na matukio. Kaka mkubwa hapo umemsikia na umemwona. Yeye alishaumizwa mpaka ile familia ameamua kumtenga kwa sababu tu anasimamia msimamo.
Kweli.
Kaka pia hapa yeye ameamua kufocus na maisha yake kwa sababu anachokiona kinachotendeka hakieleweki. Lakini hicho alichofanyiwa Lulu sasa hivi wako tayari kusimama na Lulu. Nakwambia Mtanzania, kama uko tayari kusimama na Lulu, tuungane kuhakikisha haki ya Lulu inapatikana.
Mzee baba, samahani lakini.